Wema.
Kwema dada.
Mapokeo mmeyapokeaje kwanza matokeo ya leo dhidi ya Namungo?
Matokeo sasa hivi tuna changamoto kubwa, kama leo tumepambana kuja kuitafuta suluhu, yani Simba ile tuliokuwa tunaitegemea ya kina Kichuya, ya kina Okwi, sio Simba ile sasa hivi. Lakini kikubwa sisi tunatakiwa kwa sasa hivi, sisi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, tuwe na uvumilivu. Tuna vipigo vikubwa sana ambavyo kama kipigo tulichopigwa juzi kilikuwa kina changamoto kubwa sana, na ndio ambacho kimetuweka mpaka hadi leo. Ukiangalia hata wachezaji wetu kwenye hii mechi ya Namungo, yani hawakukaa kama vile yani wanavyokuwa siku zote, kwa ajili kilicho affect kwenye fikra za mchezo ni hii ya leo.
Kwa nini leo kimesababisha pia?
Kubwa kilichotu affect sana ni ile kupigwa tano, kimetuletea affect kubwa sana kwa wachezaji, yani wamepoteana, sio jambo la masiara.
Kwa kile kipigo cha goli 5 bado kinatembea.
Kile kipigo cha goli 5 bado hata sasa hivi kusalimiana huko njiani imekuwa shida. Kumsalimia mtu unaogopa kumpungia mkono ni sawasawa na unawasapoti kuendelea kuwapa sapoti ya kuwa sisi tumepigwa 5. Ina maana wakikupungia mkono inabidi ushushe, ndio kikubwa tulichokuwa nacho.
Imechukua dakika nyingi sana kurudisha goli hili la kwanza. Shida ilikuwa nini hasa kwa kipindi chenu?
Shida kubwa tuliokuwa nayo ni changamoto kwa sasa hivi. Tunajua kocha kashaondoka. Kama kocha kashaondoka, sasa hivi wamemleta Matola pale. Wamemleta Matola. Kwa hiyo Matola kwa leo alivyoingia na kwa uwezo wa muda ule ule kuonyesha maajabu hana.
Kocha hana maajabu.
Hana maajabu kwa leo, asingeweza kuyaonyesha ya maajabu yapi ambayo alionyesha leo. Kwa sababu kama leo sisi ndo tumeomba po, tumekuja kusawazisha, sisi ndo tumetangulia kufungwa, tumekuja kusulishwa. Kikubwa ni sisi tuwe na ustamilivu. Tuna ustamilivu na sasa hivi tuna changamoto kubwa yani tuna changamoto kubwa.
Lakini bado hali si shwari.
Hali si shwari na sio shwari, ni hali si shwari. Lakini kiupande wetu sisi kikubwa tuendelee kupambana, tutafute ubingwa, ndio kikubwa zaidi. Kasi zetu tuzielekeze kwenye ubingwa. Tukijisahau, tukisema tuendelee kurudisha kumbukumbu ya Yanga walichotufanyia, tunakuwa tunaondoka kwenye mchezo kabisa.
Sasa hivi tunahesabu gap la alama 5 dhidi yenu na mpinzani.
Kikubwa sisi tunawaambia mbio zozote zile, unaweza ukatangulia mbele mwenzio akaja nyuma na akakupita tu, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wao, sisi kinachotuumiza ni kipigo bado kile kipo moyoni. Kwa hiyo ndio kinachotufanya sisi yani bado hata sisi mashabiki wenyewe huku barabarani hatujakaa vizuri. Kama mimi juzi naenda Mbagala nyumbani Chamazi, nimekaa ndani ya masaa 2 Mbagala, si watu wananzuilia njiani, ni kwa ajili ya kipigo kile.
Kwa mara ya kwanza Chilunda anaanza, performance yake unaionaje?
Nani?
Chilunda, Shabani Chilunda.
Chilunda kwa ujumla kwa sasa hivi perform kwa sasa hivi kwenye Simba imekuwa kama imegeuka geuka, kwa sababu ukimwangalia Chama tuliokuwa tunamjua Chama yule, ukimwangalia Miquissone yule alikuwa anakimbia, anaonyesha vipaji vyake vikubwa, kama leo ukitizama ni tofauti.
Shukrani sana.
Asante.